Kwanza Makori, wacha niseme hivi, ni vizuri tuko na kombe la World Cup hapa nyumbani. Na nafikiri pengine wale ambao wana manage football Kenya wakiona hili kombe hapa lazima sasa waanze kufikiria tutasaidiaje vijana, kwa vile kombe laweza kuwa hapa lakini hamna mpira Kenya. Kama wakati huu Premier League hamna senti yoyote, au utaona hata wachezaji wakija hapa hawana furaha yoyote. Hatuko kwenye World Cup qualifiers, CAF imetutoa nje. Sasa kombe hili ni kuja tu kuliona, kama mimi mwenyewe nimekuja kuliona kwa sababu kama ujuavyo nimefanya analysis ya World Cup karibu miaka 15 na sijawahi liona kombe lenyewe. Kwa hivyo kwangu ni furaha kuja kuliona lile kikombe, ili nisiwe nilikuwa naongea tu lakini sijawahi liona lile kombe. Kwa hivyo ni vizuri kama serikali, probably serikali nyingine ambayo inakuja itafikiria sana kuhusu michezo, kuhusu football Kenya, kwa vile ni biashara. Mimi husema ni biashara. Kama hawawezi kuangalia vile vijana wetu wako na ile talent iko nayo, ili waweze kuwapatia kazi, itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo lazima tuchukue hii kama biashara kwa vijana wetu, tuanze kuwatengeneza wacheze mpira, walipwe mshahara, kila mtu aweze kuweka familia yake. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri.
Itakuwa ni vizuri, nenda ukaingia ukalione ndani. Nitakuwa nasema wewe baadaye. Niko na dakika 3 angani, nataka niende taratibu kabisa, niingie upande wa pili mahali hema imedungwa hapa kwa heshima kubwa. Wakiingia ndani, wanaingia wanalichungulia, wanapiga picha, wanapata raha, alafu kisha wanakuwa ndo wanaondoka. Na wajua, unaweza kuwa unaniuliza mbona Joshua Makori tuoneshi ndani kuna kaakaje? Nitakuwa mchoyo, nitakuwa mwenye hewa iwapo nitaweza kukosa kuonesha picha iliyoko ndani ni gani. Ndio hiyo naiona taratibu kabisa, ndio niingie upande wa pili moja kwa moja wana picha. Sina miwani, silioni mimi. Wacha niende upande wa pili kwa faida ya kukuonesha picha mahali wanatokea hapa, kama wameshaliona, alafu nasema nao. Dada usiende, umeshaliona. Dada umeliona kombe, umekimbia kamera mara yote hii tangu upande wa pili. Wacha nisubiri mwingine akiwa anatoka hapa ndani, alafu ndio niseme naye. Ndugu yangu njoo, umeliona kombe la dunia, unahisi vipi?
Nahisi mzuri.
Kwa nini ulikuja kuliona?
Nilikuja kuliona ndio ikiletwa kwa TV mshindi ameshinda hii, nikuwe najua ni nini ameshinda.
Kabisa. Shabiki wa timu gani katika kombe la dunia mara hii?
Arsenali.
Arsenal ni Ulaya katika kombe la dunia kule Katari. Wewe unashabikia timu gani?
Huko Qatar.
Iko Senegal, iko Morocco, iko Cameroon, iko Tunisia, iko Ghana.
Morocco kwa sababu ya King.
Morocco. Kila laheri. Huyo ni mmoja kati ya wale ambao wameisha liona. Sasa hapa huwa anawachungulia tu, akikuja mmoja na muwai, alafu nasema naye moja kwa moja, na ningetamani sana nimpate mshabiki mwenye anaelewa kandanda. Kuna wale wamekuja kupiga picha, kuna wale wamekuja kwa sababu wanaelewa kandanda 100%. Mwanzo naitwa nani na umeliona kombe unahisije?
Na naitwa John Kinyuru Kiara. Mi ni shabiki wa Chelsea, lakini nashukuru juu Kenya hata kama ilishindwa, ni timu yetu, ni timu yangu ya nguvu ya Harambee Star.
Kila laheri. Nahitaji kama mmoja alafu nikafunge moja kwa moja hapa katika ukumbi wa KICC mahali ambapo kombe. Dada unaweza kubali. Dada amekataa, acha tuseme na yule anayekubali haraka upesi. Mwanzo umeliona kombe la dunia, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Marcel Onyango, natoka mji wa Mombasa. Nimetembea huku kuona lilo kombe letu la World Cup ya inaenda Qatar.
Umetoka Mombasa kwa ajili ya kuliona kombe ama uko shughuli Nairobi?
Nimetoka Mombasa kwa ajili ya kuona kikombe.
Unahisi vipi?
Ni furaha sana, nasema hivyo ni furaha. Kwa hivyo nimeenjoy actually.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki this World Cup. Mimi nitasupport Brazil kama yeah.
Brazil. Wanasamba wanaweza endea taji la 6.
Kabisa.
Na huko Ulaya?
Ulaya sioni. Pengine Argentina is faulu, lakini naenda na Brazil bado.
Kila la heri ndugu yangu. Sababu muda umekwenda sana, imekuwa ni mikiki mikiki mubashara kutoka hapa ukumbi wa KICC. Yosha Makori kama kawaida, nikisepa angani lazima nikuibie siri kwamba katika maisha kufanikiwa sio swala la kutegemea nafasi jitokeze. Kufanikiwa ni swala la kuamua. Ukiamua kuendea mafanikio utayapata. Ukingoja nafasi ije kwamba ile ni chance, is not a matter of chance. Choice. Kimombo hicho natema moja kwa moja ndani ya Mikiki Mikiki. Niite mwana sport niridhike.